Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbalan ya alimu ya halim. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Allahu jalla jalalu na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na kitabu chetu Bulughul Maram min Adillati al-Ahkam, kitabu kilichoandikwa na Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah na sherhi yake Tawdihul Ahkam ya Sheikh Abdallah Al-Bassam rahimahullahu ta'ala. Aidan anasema rahimahullah katika babu salati al-istisqa, mlango wa sala ya kuomba mvua, hadithi nambari 418 kwa mujibu wa kitabu changu, anasema wa an Anas radhiyallahu anhu, na kutoka kwake Sayyidina Anas radhi za Allah ziwe juu yake, anna Umar radhiyallahu anhu kana idha qahatu, ya kwamba Umar radhi za Allah ziwe juu yake alikuwa wanapopata ukame. Anna Umar radhiyallahu anhu kana idha qahatu, ya kwamba Umar radhi za Allah ziwe juu yake alikuwa wanapopata ukame yastasqi bil Abbas ibn Abdil Muttalib, akimuomba aombe mvua Al Abbas ibn Abdi al Muttalib, yani ammi yake. Yastasqi bil Abbas, alikuwa akiomba mvua kupitia kwa Al Abbas ibn Abdi al Muttalib. Waqala, na akasema Allahumma inna kunna nastasqi ilaika binabiyina fatasqina, ewe Mola, hakika yetu sisi tulikuwa tukiomba mvua kwako kupitia mtume wetu na unatuletea mvua. Allahumma, ewe Mola, inna kunna nastasqi ilaik, hakika yetu sisi tulikuwa tukiomba mvua kwako binabiyina, kupitia mtume wetu, fataskina, unatuletea mvua. Wa inna natawassalu ilaika biammi nabiyina fasqina, na hakika yetu hivi sasa tunatawassal, kwa maana tunaomba kwako kupitia ammi wa mtume wetu huyu, tunakuomba wewe ya Rabbi kupitia ammi wa mtume wako huyu, faskina, basi tunyeshezee mvua ya Rabbi, tunyeshezee mvua. Fayusqauna, basi wanaletewa mvua. Fayusqauna, basi huletewa mvua. Hadithi hii rawahu al-Bukhari, imepokewa na al-Imam al-Bukhari. Ma yukhadhu min alhadithi, mafunzo yanayopatikana katika hadithi hii ni kwamba yadullu alhadithi ala istihbabi salati alistisqa, hadithi hii inaonyesha kwamba inasuniwa sala ya kuomba mvua, wadduai fi khutbatiha, na kuomba dua katika ile khutba yake, khutba ya kuomba mvua. Wa annaha sunnatun muttabaa, na kwamba hii ni sunna yenye kufuatwa. Wa annaha sunnatun muttabaa, na kwamba hii ni sunna yenye kufuatwa. Faalaha sahabatu radiyallahu anhum baada wafati nabii sallallahu alaihi wasallam, waliifanya masahaba radhi za Allah ziwe juu yao baada ya kufariki kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, yani alipokuwa hai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakimwomba kama yule sahaba aliokuja wakati yupo juu ya memba tulivyoona katika hadithi iliyopita, akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, mvua ikanyesha kabla ya kuteremka kwenye memba. Lakini baada ya kufariki kwake pia masahaba walikuwa wakiendeleza mwenendo ule wa kuomba mvua kama alivyofanya Sina Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Wa hadha kalijmai ala istimrari mashruiyatiha, na hii ni kama makubaliano juu ya kuendelea sharia ya ya kuomba mvua. Vile vile tunaona anna sabab alistisqai bisalati wadduai huwa wujudu alqahti ldhari bilmuslimin, kwamba sababu ya kuomba mvua kwa kuswali na kuomba dua hii inatokana na kuwepo kwa ukame. Kwa hiyo manake kama mvua zinanyesha, hapo huwa hakuna sababu ya kuleta swala ya kuomba mvua tayari. Kwa hiyo lazima iwepo sababu ambayo ni ukame, ndiyo tulete hii madua ya kuomba mvua au swala ya kuomba mvua. Vile vile tunaona anna sahabata radhiyallahu anhum ma kanu yatuna ila qabri nabii sallallahu alaihi wasallam fayatlubuna minhu dua. Tunaona kwamba masahaba radhi za Allah ziwe juu yao hawakuwa wakija katika kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaomba dua, na wanapajua saa kwamba hapa ndipo alipozikwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sawa eh? Liilmihim anna duaahu inqataa biwafatihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kujua kwao kwamba dua zake zimekatika kwa kufariki kwake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tayari. Kwa hiyo ndiyo maana Sina Umar radhiallahu anhu akamuomba Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, ami yake Mtume sallam, kwa kuwa yuko hai na kwa kuwa yuko katika nasab na ukoo wa mtu mtukufu, basi kwa kuwa hayupo mtu mtukufu, tunatawasal kwa yule ambaye yupo. Sawa eh? Ndio hao tunasema kwamba sharifu huyu kwa sababu ukoo wake ni mtukufu tayari eh? Tayib. Naam, ndiyo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuja katika hadithi kwamba tukimtolea salamu Allah subhanahu wa ta'ala anamrejeshea roho yake na anarejesha salamu. Hiyo imekuja katika hadithi na imekuja kwamba tukimswalia mara moja Allah subhanahu wa ta'ala anatuswalia mara 10. Hizi zote ni katika fadhail zilizokuja, lakini hatukutakiwa sisi maombi yetu tupeleke kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi maombi yetu tupeleke kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa ajili hiyo basi, fa inna amira almu'minina Umar ibn al-Khattab wasahaba radiyallahu anhum, kwa ajili hiyo basi na Umar ibn Khattab na masahaba radiyallahu anhum talabu min al-Abbas ibn Abd al-Muttalib, waliomba kutoka kwa al-Abbas ibn Abd al-Muttalib radiyallahu anhu an yad'u Allah tabaraka wa taala lahum bisaqi, kwamba wamuombe Allah subhanahu wa taala, kwamba yeye Al-Abbas amuombe Allah subhanahu wa taala ili mvua inyeshe. Wahum yuaminuna ala duai, na wao waitikie dua yake. Kwa hiyo fahadha amrun jaizun mashruun, jambo hili ni jambo lenye kujuzu na linalofaa kumwomba mtu mwema atuombee na sisi tuitikie dua. Waqala Al-Abbas fi duaihi, na akasema tena Al-Abbas katika dua yake kama ilivyokuja katika Fathi Lbari ya kwamba Allahumma innahu lam yanzil balaun illa bidhambin, aliomba dua hii: ewe Mola, hakika hakukuteremka mtihani au balaa yoyote isipokuwa kwa dhambi iliyofanyika. Balaa imeteremka kwa sababu ya dhambi. Walam yukshaf illa bitaubatin, na wala haikuondoshwa balaa hiyo isipokuwa kwa kuleta toba. Waqad tawajjaha biya alqaumu ilaika limakani min nabiyik, na kwa hakika wamenielekea mimi hawa watu ili nielekee kwako ya Rabbi, kwa sababu ya nafasi yangu kwa mtume wako, yani mimi ni ami yake. Kwa hiyo wameniomba hawa ya Rabbi, ili nikuelekee wewe ya Rabbi kutokana na nafasi yangu kwa mtume wako.
Hadhihi aidina ilaika bidhunubi, na hii ni mikono yetu kwako imefanya dhambi eh? Wa hadhihi aidina ilaika bidhunubi, na hii ni mikono yetu ya Rabbi kwako kwamba imefanya dhambi, ni kukiri hiyo makosa. Wanawasina ilaika bitauba, na tosi zetu kwa maana vichwa vyetu na miili yetu yote imeelekea kwako ya Rabbi, ili kuleta toba na kukuomba msamaha ya Rabbi. Fasqina alghaith, basi tuletee mvua ya Rabbi. Fasqina alghaith, basi tunyeshezee mvua. Qala, akasema faarkhat lsamau mithla aljibal, basi mbingu ikatanda kwa mfano wa milima, yani mawingu yale kwa kama mfano wa milima hivi. Hatta akhdabat lardhu wa asha nnas, mpaka mvua ikanyesha, ardhi ikapata rutba na watu wakaendelea kuishi kwa uzuri na usalama. Sawa eh? Kwa hiyo Sayyidina Al-Abbas ibn Abdul Muttalib amemwomba Allah subhanahu wa ta'ala, na watu wakaitikia dua ile, basi dua ikawa ni makbul. Na pale kuna masahaba wengi mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala, kiitikia dua hairudi, na yeye mwenyewe muombaji hivyo hivyo, na dua ile ambayo iliombwa na wengine wakaitikia, basi inakuwa imeombwa na wote. Sawa eh? Kama ambavyo alivyoomba Nabiyullahi Musa alayhi salatu wassalam na Nabii Harun akaitikia. Sawa eh? Na Nabii Harun akaitikia. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akawasema kwamba qala qad ujibat da'watukuma, asema kwa hakika mmekubaliwa nyinyi dua yenu. Kwa hiyo ile dua ambayo aliomba mtu mmoja akaitikia mwingine au akaitikia wengine, inakuwa nao wale wote wameomba kwa pamoja, na inakuwa ni sababu ya kukubaliwa dua ile. Sawa eh? Tayib. Tayib. Kwa hiyo kupitia hadithi hii basi wanazuoni wakatuambia hunaka aksamu tawassul, kuna aina mbalimbali za kutawassal. Kutawassal manake ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia jambo fulani. Sawa eh? Tunamuomba Allah azza wa jalla kupitia jambo fulani. Wakasema wanazuoni kuna atawassulu ila Allahi taala biasmaihi wa sifatihi lula, kuna kutawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia majina yake na sifa zake tukufu. Sawa eh? Kutawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia majina yake na sifa zake tukufu. Fahuwa mashruun, jambo hili ni jambo ambalo linalotakiwa katika sharia ya Kiislamu. Qala taala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, walillahi lasmaul husna fad'uhu biha, Allah subhanahu wa ta'ala ana majina mazuri, basi muombeni kupitia majina hayo. Walillahi lasmaul husna, na Allah subhanahu wa ta'ala ana majina mazuri, fad'uhu biha, basi muombeni kupitia majina hayo. Kwa hiyo inategemea na shida yako, sawa eh? Mfano nataka mtoto, basi ya Wahhab habli min ladunka dhurriyatan tayyiba. Nataka rizqi, ya Razzaq urzuqni rizqan halalan tayyiba. Nataka kufunguliwa ilmu, ya Alim allimni, sawa eh?
Taka kuponeshwa, ya shafi ya kafi ya muafi ishfini waafini waafu anni. Tayari. Kwa hiyo kuyatumia yale majina ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kila mnasaba, kila jambo ambalo linaloendana na lile, basi kulitumia jina muwafaka la Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo lile, na hutoweza kulitumia bila ya kulijua jina hili linamaanisha nini na maana yake nini na sifa yake ni ipi. Kwa hiyo hapo ndo tunatakiwa tuyajue majina ya Allah na maana zake, ili tunapoomba tujue tunatumia jina lipi kwa jambo lipi. Tayari jamani, eh? Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna lillahi 99 isman man ahsaha dakhala aljanna, yani hakika kwake Allah subhanahu wa ta'ala kuna majina 99. Inna lillahi 99 isman, hakika kwake Allah subhanahu wa ta'ala kuna majina 99. Man ahsaha dakhala aljannata, atakaye yahifadhi majina haya basi ataingia peponi. Man ahsaha dakhala aljanna, atakaye yahifadhi majina haya basi mtu huyo ataingia peponi. Hadithi hiyo rawahu al-Bukhari wa Muslim. Na ihsa maanake sio kuyahifadhi tu ukasoma nasaluka ya man huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa arrahmanu rrahim, sio hivyo tu, bali kujua nini maana arrahman, nini arrahim, almalik, alquddus, assalam, almu'min, almuhaimin, alaziz, aljabbar, almutakabbir ila akhir, mpaka mwisho wake. Haya maana yake nini? Na ukawa unayatumia, basi mtu huyo ataingia katika janna. Allah tujalie tuwe katika hao. Na hapa wanazuoni wanatuambia kwamba hii haimaanishi kwamba ni majina 99 tu peke yake, bali Allah subhanahu wa ta'ala ana zaidi ya majina 99. Sawa, kwa sababu hadithi hii haikuja katika tariqi al-ihsar, kwamba namna ya kufunga kwamba hana Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa majina 99. Imekuja kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anayo majina 99, sawa, atakaye yahifadhi ataingia. Kwa hiyo kuna zaidi ya majina 99 tayari, eh? Kwa sababu kama vile mtu akisema anasema kwamba hapa na shilingi 1,000 tu, sawa, hapa nina shilingi 1,000 hapo, hapa nina shilingi 1,000. Je, inakanusha kwamba hana nyingine? Naam, haikanushi kwamba hana nyingine, sawa eh? Inamaanisha kwamba ile 1,000 anayo na inawezekana nayo na nyingine vile vile, 1,000 nyingine tayari. Hakusema sina isipokuwa 1,000. Hapo ndo tutajua kwamba ana ile 1,000 tu, lakini akisema na 1,000 hapa, haimaanishi kwamba hana nyingine. Tayari hapo, eh? Ndio kama hadithi ilivyokuwa. Tayib. Wama rawahu al-Imamu Ahmad min hadithi Ibn Mas'ud an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, hadithi ilipokewa na Imam Ahmad kutoka kwake Ibn Mas'ud radhiallahu anhu, kutoka kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, kwamba amesema, ma asaba ahadan qattu hammun wala hazanun, hayakumsibu mtu yoyote masononeko na huzuni, sawa eh? Hajampata mja yoyote. Faqala, akasema mja huyo, as'aluka bikulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak. Hadithi imeanza kwamba Allahumma inni abduka ibnu abdika ibnu amatika nasiyati biyadika madin fiya hukmuka adlun fiya qadauka. Alafu ndio ikaendelea hapa, as'aluka bikulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak au allamtahu fi kitab au allamtahu ahadan min khalqik au anzaltahu fi kitabik Au istatharta bihi fi ilmi lghaibi indak. Riwaya nyingine imekuja kwamba au anzaltahu fi kitabik au allamtahu ahadan min khalqik au istatharta bihi fi ilmi lghaibi indak an taj'ala alqur'ana al'azima rabi'a qalbi wa nura sadri wa jalaa huzni wa dhahaba hammi. Riwaya nyingine imekuja illa adhhaba Allahu hammahu wa hazanahu, isipokuwa mtu akisema hayo Allah subhanahu wa ta'ala atamuondoshea sononeko lake na huzuni zake. Allah subhanahu wa ta'ala atamuondoshea sononeko lake na huzuni yake. Kwa nini ameomba as'aluka bikulli ismin huwa lak, na kuomba kwa kila jina ambalo ni lako ya Rab, samaita bihi nafsak, jina ambalo umejiita nafsi yako, au anzaltahu fi kitabika, au jina hilo umeliteremsha katika kitabu chako, au allamtahu ahadan min khalqi, au jina hilo ukamfundisha yoyote katika viumbe vyako, au istaatharta bihi fi ilmi lghaibi indak, au umejihusisha maalum katika elimu ya ghaibu iliyopo kwako tu, hujamfundisha yoyote jina hilo. Sio kama yule ifritun min aljinni aliyekileta kile kiti cha Balqis mbele ya macho ya Nabiyullahi Suleiman. Nasema alitumia jina la Allah subhanahu wa ta'ala kumuomba, ndo kikaja ghafla kwa mpwepweso tu wa jicho tayari. Kwa hiyo kuna waja wamefundishwa jina ambalo ukiomba tu kwa jina hilo basi jambo linakuwa. Kwa hiyo au allamtahu ahadan min khalq, au jina ambalo umemfundisha yoyote katika viumbe vyako, au istatharta bihi fi ilmi alghaibi indak, au umejihusisha katika ilmu ya ghaib iliyopo kwako. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba tunatakiwa tuombe kwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake vile vile, yani kusema ya Allah, ewe ambaye unayempa umtakaye bila ya hesabu. Hiyo ni sifa sasa, sawa eh? Hiyo ni sifa, sio jina. Ya man tarzuqu man tashau bighairi hisab, ya malika almulki tu'ti almulka man tashau wa tanzi'u almulka mimman tashau. Zote hizi ni sifa zake. Ewe Allah ambaye unayewapa shifaa waja wako, basi niponyeshe. Sifa. Na siku zote sifa zinatoka kwenye majina. Wanasema wanazuoni kwamba sifa zinatoka kwenye majina. Ewe unaiponesha, jina lake ni Shafi. Allahumma anta shafi la shifaa illa shifauk, wa hakadha, na namna kama hivyo. Lakini pia kuna atawassulu ila Allahi taala biamalin salihin liddai, kuna kutawassal kumwomba Allah azza wa jalla kupitia amali njema ambayo ameifanya yule muombaji. Jambo hili vile vile ni jambo linalofaa. Wa aqrabu mithalin lidhalika, na mfano wa karibu na hayo ni majaa fi sahihaini, ni ile hadithi iliyokuja katika sahihi mbili, min qissati ashabi lghari thalatha, katika kisa cha watu wa pango watatu wale, alladhina ntabaqat alaihim as-sakhra, ambao waliingia kwenye pango akasema tupumzike hapa. Basi likaanguka jiwe likaja kufunga ule mlango wa pango, anguka jiwe kwenye mlima likaja kuziba pale, na jiwe si dogo, pengine kama litasukumwa na watu watatu litasogea, hawezi kabisa. Walam yunajjihim min mihnatihim illa at-tawassulu bi'amalin bisalihi a'malihim wa hadithihim wa qissatuhum mashhura. Kwa hiyo hakuna kilichookoa wao baada ya taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa Kutawassal kwao kwa matendo yao mema walioyafanya. Matendo mema walioyafanya yamekuwa ndiyo sababu ya kufungukiwa na lile jiwe na hatimaye kuweza kutoka. Wa hadithuhum wa qissatuhum mashhuratun, na hadithi yao na kisa chao ni mashuhuri. Waqala salihun, kwa hiyo manake wale wakaomba dua. Kuna yule ambaye aliyekaribia kufanya machafu lakini akayaacha kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ndio akamwomba, ya Rabbi, ikiwa mimi nimefanya haya kwa kutafuta radhi zako, basi tuokoe sisi kutokana na mtihani huu. Likafunguka kidogo tayari, lakini hawezi kutoka. Mwingine yule aliyomfanyia wema aliwafanyia wema wazazi wake, sema ya Rabbi, mimi wanangu wanalia njaa, wanalala, lakini sikubali maziwa yale, lazima kwanza waanze wazazi wangu. Nikasimama mpaka walipoamka, ndio nikawapa, ndio nikenda kuwapa wanangu. Ya Rabbi, ikiwa nimelifanya hili kwa kutafuta radhi zako, basi niokoe, ya tuokoe. Likafunguka tena, hawawezi kutoka. Na mwingine yule ambaye aliwaajiri wale waajiriwa, mmoja akaondoka bila kuchukua mshahara wake. Kwa hiyo ule mshahara sasa akawa anauzalishia ule, anauzalishia, anauzalishia mpaka ukafikia ukawa ni mali nyingi chungu nzima kutokana na mshahara ule. Alipokuja kudai mshahara wake, akamwambia hivi vyote unavyoviona hapa ndo mshahara wako. Ala, unanitania au unasema kweli? Nasema kweli. Basi bwana hakuacha hata tembe, yote kakopa. Namwambia ya Rabbi, kama mimi nimefanya haya kwa kutafuta radhi zako ya Rabbi, basi tuokoe. Basi Allah subhanahu wa ta'ala akalifungua jiwe lile, wakatoka. Kwa nini? Kwa sababu wametawassal kupitia matendo yao mema waliyoyafanya kwa ikhlasi kabisa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anamkubalia mja wake mwema kwa sababu ya kutawassal kwa matendo mema. Ndio maana ikaja aya vile vile katika Surat Ali Imran aya 53 kwamba rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasula faktubna ma'a shahidin. Wakasema waja wema, ewe Mola wetu, hakika yetu sisi tumeamini yale uliyoyateremsha Mola wetu na tukamfuata mtume, basi tuandike tuwe miongoni mwa mashahidi ya Rabbi. Kwa hiyo hapa wametawasal kupitia nini? Imani yao, kuamini yale yaliyoteremsha Allah na kwa ufuasi wao kwa mtume. Ya Rabbi, kwa matendo haya mema basi tuandike sie tuwe miongoni mwa mashahidi. Kwa hiyo hapo wametawasal kwa matendo mema. Lakini pia kuna atawassulu biduai rajuli as-salihi, kuna kutawassal kwa dua ya mtu mwema, kumuomba mtu mwema, niombee dua, niombee dua, kama ilivyo katika hadithi yetu hii kwamba masahaba walimuomba Sayyidina al-Abbas ibn Abdul Muttalib awaombee mvua, na alipoomba mvua ikanyesha. Tayib. Lakini pia kuna tawassul kuhusiana na jaha, sawa, kwa jaha ya mtu fulani, kwa haki ya mtu fulani, kwa jaha ya Mtume sallam, kwa haki ya Mtume sallam. Tayari haya wanazuoni wamehtilafiana. Kuna wale ambao waliona kwamba tawassul hii inafaa, sawa, na wapo waliona kwamba tawassul hii haifai. Wamegawanyika wanazuoni katika haya, lakini tunachosema ni kwamba jambo likishakuwa Watu wamehtilafiana, na zipo njia nyingine za kutawassal ambazo hazina mushkil, basi ni bora kuzitumia hizo. Kutawassal kwa majina ya Allah na sifa zake, kutawassal kwa matendo yetu mema, kutawassal kupitia waja wema watuombee dua, wa hakadha. Sawa eh? Lakini pia kuna ile kutawassal kwa dhati, sawa eh? Kwa maana kutawassal kwa mtu au kwa kitu. Kwa mfano mja mwema lakini ameshafariki, sawa eh? Hili bila shaka tunatakiwa tutawassal kwa vile vitu ambavyo vipo au kwa yale matendo ambayo yapo, lakini kutawassal kwa mtu ikawa ameshakufa, basi hapo wanazuoni wanatuambia haifai, kwa sababu hiyo inaweza kupelekea katika shirki, kuingia katika shirki. Sawa eh? Tayib. Kwa hiyo hadithi yetu hii nasema, an Anas radhiyallahu anhu anna Umar radhiyallahu anhu kana idha qahatu, walikuwa wanapopatwa na ukame, yastasqi bil Abbas ibn Abd al-Muttalib, akiomba mvua kwa kumwomba al-Abbas ibn Abd al-Muttalib. Waqala, na akasema, Allahumma inna kunna nastasqi ilaika binabiyina fatasqina, ewe Mola, hakika yetu sisi tulikuwa tukiomba mvua kwako kupitia mtume wetu na unatuletea mvua, unatunyeshezea mvua. Wa inna natawassalu ilaika biammi nabiyina fasqina, na hakika yetu sisi tunatawassali kwako kwa ammi wa mtume wetu, basi tukubalie ombi letu hili, tuletee mvua. Fayusqauna, basi wananyeshezewa mvua. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii imepokewa na al-Imam al-Bukhari. Hadithi inayofuata, an Anas radhiyallahu anhu qala, amesema Sayyidina Anas radhi za Allah ziwe yake, asabana wa nahnu maa rasulillahi sallallahu alayhi wasallama matarun, yani ilitupata sisi pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam mvua, yani ilitukutia sisi pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam mvua. Qala, akasema fahasara thawbahu, yani akatandaza nguo yake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fahasara thawbahu, hasara yani kashafahu, yani kuitandaza, sawa, akaitandaza ile nguo yake, hatta asabahu min almatari, mpaka ikapata mvua hasa, sawa eh? Mpaka ikapata mvua. Lakini sio ikinyesha vipi ndio tunajificha au vipi? Lakini yeye iliponyesha Rasulullah sallam kaeka nguo yake pale ipate kuroa. Sikiliza akasemaje? Waqala, na akasema innahu hadithu ahdin birabbihi, hakika hii punde tu ilikuwa kwa Mola wake hii eh? Innahu hadithu ahdin birabbihi, hakika hii punde tu ilikuwa kwa Mola wake. Kwa hiyo naiwahi hapa kwanza nipate hizi baraka za Allah subhanahu wa ta'ala kupitia hii mvua. Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na Imamu Muslim. Kwa hiyo kumbe mvua ikianza kunyesha pale mwanzo mwanzo, ikikupatapata ndo baraka zile, kabla hujajificha, ikikupata kidogo ndio baraka zile tayari eh? Tayib, lakini haimaanishi kwamba ndo tujiroeshe, bali zile yale ya mwanzo mwanzo ni sehemu ya baraka ya mvua. Tayib.
Basi inshallah tuje tuishereheshe hii biidhnillahi katika darsa ijayo. Hadha wallahu alam wa sallallahu wasallam wa barak ala abdihi wa rasulihi nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.